Yes, asante sana mpenzi mtazamaji. Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba shirika la Human Rights Watch limelaumu kabisa kutenda uhalifu wa kivita kutoka katika jeshi la Israeli. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limeishutumu Israeli kwa kusababisha mateso makali kwa wakimbizi wa ndani katika ukanda wa Gaza, jambo ambalo shirika hilo limesema kwamba ni uhalifu wa kivita. Shirika hilo limesema katika ripoti yake ambayo imetolewa hii leo Alhamisi kwamba Wapalestina katika ukanda wa Gaza wakati wote wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na operesheni ya kijeshi ya Israeli kwa kiwango ambacho kinatosha kabisa kusema kuwa ni uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu. Ripoti hiyo ni ya hivi punde tu zaidi katika mfululizo wa ripoti ambazo zimechapishwa na makundi ya misaada pamoja na mashirika ya kimataifa ambayo yanaonya kuhusu hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza ambao umezingirwa. Wamesema kwamba Nadia Hadis, mtafiti katika kitengo cha haki za wakimbizi pamoja na wahamiaji cha Human Rights Watch, alisema kwamba tumefahamu na tumesikia kuhusu jinsi Israeli inavyowahamisha watu kwa kigezo cha usalama wao na imetoa mamia ya maagizo ya kuwataka watu waondoke katika maeneo kadhaa. Tulichokifanya sisi Human Rights Watch, tumezifuatilia amri hizo na kuwahimiza watu na tumeangalia maagizo takriban 184 kati ya menginayo ambayo yametolewa na yameonyesha ni jinsi gani ambavyo hayaendani kabisa na sheria na pia hayaeleweki. Njia salama zilishambuliwa, maeneo salama yalishambuliwa pia, na hakuna mahali salama pa kuwapeleka watu. Ni muhimu sana kuyapinga madai ya Israeli kwamba inatii sheria za kivita. Katika ripoti hiyo, shirika hilo limeangazia jinsi mwenendo wa vita vya Israeli vilivyosababisha zaidi ya 90% ya watu wa Gaza kuyahama makazi yao. Na wakati huo huo, vikosi vya Israeli vinaendeleza mashambulizi ya anga katika maeneo ambayo yanadhibitiwa na kundi la Hezbollah katika vitongoji vya mji mkuu wa Lebanoni, Beiruti. Mashambulizi hayo yameendelea kwa siku tatu mfululizo katika eneo la kusini ambalo limeshambuliwa na mabomu. Wanasema hata hivyo, Israeli imekabiliwa na hasara kubwa katika mashambulizi yake hayo ya ardhini dhidi ya Hezbollah baada ya wanajeshi wake 6 kuuliwa katika mapigano karibu na mpaka wa nchi hizo mbili. Vifo vyao vimefikia idadi ya wanajeshi 47 wa Israeli ambao wameuawa katika mapigano pamoja na Hezbollah tangu Septemba 30. Katika upande wake, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani mashambulizi ya wiki za hivi karibuni ambayo yalilenga ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa katika nchi ya Lebanoni. Wajumbe wamelaani kabisa mashambulizi ya mwezi Oktoba pamoja na mwezi wa Novemba ambapo maafisa kadhaa walijeruhiwa. Baraza la Usalama limezitolea mwito pande zote kuheshimu na kulinda usalama wa mataifa pamoja na kikosi hicho pamoja na mali pamoja na miundombinu ya umoja huo wa mataifa. Na wakati huo huo, jeshi hilo la Israeli limefanya mashambulizi katika maeneo ambayo yanadhibitiwa na Hezbollah katika mji wa Beiruti siku ya leo hii hapa. Kulingana na shirika la habari la kitaifa la Lebanoni, wanasema moshi umeonekana ukifuka katika jiji la Beiruti wakati mashambulizi hayo yakiendelea, huku uvamizi ukiwa umefikia katika eneo la kusini katika jiji hilo ambapo majengo yameharibiwa vibaya kwa mashambulizi hayo. Shirika hilo la habari limesema watu 5 wameuawa katika mashambulizi katika maeneo hayo. Hayo ni ya Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalia ambacho kinaendelea pale nchini Marekani. Tunaambiwa kwamba Trump na Biden pia wamejadili vita vya Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati. Rais mteule wa Marekani Donald Trump aliwasili katika ikulu ya Marekani kwa mara ya kwanza tangu aliposhinda uchaguzi wa wiki iliyopita na kukaribishwa na rais wa sasa Bwana Joe Biden. Mbali na kuzungumzia maridhiano ya amani ya madaraka, Trump pamoja na Biden ambao ni mahasimu wa muda mrefu wa kisiasa walijadili pia mizozo ambayo inaendelea duniani ikiwa ni pamoja na vita vya Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati. Marais hao wawili ambao wakijumuisha umri wao unafikia ni miaka 159 walisalimiana huku Biden akionekana kutazama chini wakati Trump akisimama kwa kujiamini na kumtazama Biden machoni.
Hata hivyo, Rais Biden amempongeza Trump kwa ushindi wake wakati alipomkaribisha katika ofisi ya rais na kusalimiana naye na kushikana naye mikono, akimwahidi mchakato mzuri wa kumkabidhi madaraka. Ikumbuke kuwa miaka 4 iliyopita baada ya kushindwa katika uchaguzi, Trump yeye alikataa kushiriki katika utaratibu huo wa kukabidhiana madaraka. Msemaji wa Ikulu Jean Pierre amewaeleza waandishi wa habari kwamba viongozi hao wawili wamejadili masuala muhimu kuhusu usalama wa taifa pamoja na sera za ndani ambazo zinazokabili taifa la Marekani pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Naye mshauri katika usalama wa kitaifa Jack Sullivan amesema Bwana Biden amemsisitiza Trump kwamba ni muhimu kuendeleza uungwaji mkono wa Marekani katika eneo la Ukraini dhidi ya uvamizi wa Urusi. Kulingana na msemaji huyo, amesema uungwaji mkono wa Ukraini ni bora kwa usalama wa taifa la Marekani kwa sababu uwepo katika bara la Ulaya lililo imara pamoja na thabiti kutazuia nchi hiyo kujiingiza katika vita. Itakumbukwa kuwa Trump ambaye anaendelea kupanga safu yake ya uongozi aliahidi kuvimaliza vita kwa haraka kabisa kati ya Urusi na Ukraini bila hivyo kueleza ni jinsi gani ambaye angefanikisha hilo. Rais huyo mteule amelielezea pia gazeti la New York Post kwamba yeye pamoja na Biden walizungumza sana kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati, kwani alitaka kufahamu ni wapi walipofikia. Viongozi hao wawili wamekutana wakati matokeo ya uchaguzi yakiwa yamekwisha wezesha chama cha Republican kudhibiti mabunge yote mawili ya baraza la wawakilishi pamoja na Seneti, na hivyo kuashiria kuwa Trump hatokuwa na vikwazo kutekeleza sera pamoja na mipango yake bungeni. Na tunaambiwa kwamba ulinzi mkali umeimarishwa pale Paris. Wanasema mechi ya mashindano ya shirikisho la kandanda la Ulaya UEFA anakuambia kati ya Ufaransa pamoja na Israeli katika jiji la Paris. Unakwambia utashuhudia ulinzi mkali pamoja na mashabiki wachache kufuatilia hali tete ya kisiasa. Mkuu wa polisi katika jiji la Paris amesema kwamba jumla ya polisi 4,000 pamoja na maafisa wengine wa ulinzi watapelekwa katika uwanja huo wa Stade de France, huku wengine 1500 wakiwa katika vyombo vya usafiri wa umma kuweka usalama zaidi. Hatua hizo kali za usalama zimewekwa wiki moja tu baada ya mashabiki wa Israeli kuvamia katika jiji la Amsterdam wakati wa mechi kati ya ligi ya Ulaya Europa League katika mashambulizi ambayo yamelaaniwa pakubwa kabisa kote Ulaya kama chuki dhidi ya Wayahudi. Wanasema kati ya tiketi 80,000 ni tiketi tu 20,000 pekee ndizo ambazo zimeuzwa, huku mashabiki 150 tu wa Israeli wakitarajiwa kuingia uwanjani katika mechi hiyo ambayo rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron wa Ufaransa atahudhuria.